Linasema ya kwamba ulichokibeba ndani yako hakiwezi kufanana na wengine. Kama unaandika, andika. Ulichokibeba ndani yako hakiwezi kufanana na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila ambacho Mungu amekupa hawezi ukafanana na wengine. Na hata kama yawezekana mmepewa kitu ambacho kinaendana, lakini lazima tu tofauti utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima tu katatokea kautofauti kadogo. Hata unapokuwa kwenye makundi, tuseme kwenye kwaya, mnashona sare, sare ni ile ile, lakini mwingine ana mwili kadogo, mwingine ana mwili mkubwa, kwa lazima utofauti utakuwepo. Kama ulikuwa unashona kitenge kizima, mwingine atashona nusu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hamwezi mkalingana, ila kipo ambacho wewe umekibeba mwingine hana. Bwana Yesu asifiwe. Ulichokibeba wewe ndani yako hakiwezi kufanana na wengine. Kila ambacho Mungu amekupa, amekupa wewe. Na mwingine anaweza kakuona, yawezekana labda anakufikiria tofauti, kumbe wewe kila ambacho Mungu amekupa ndo wakati wa kutendeka. Na nukuu maneno ambayo baba ameyasema kabla hajashuka hapa. Wakati anaigiza kupiga hivi vyombo, yawezekana kweli tulimuona kana kwamba kachanganyikiwa, lakini hatukujua kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake kuwa hakiwezi kufanana na sisi. Bwana apewe sifa. Yawezekana sisi tunaona pale mlangoni ndio mwisho wetu, lakini kuna mwingine anaona zaidi ya pale mlangoni. Haleluya. Kwa sisi tulivyokuwa tunaona kwamba mbona huyu kama vile zimeluka kidogo, kumbe yeye amepewa hicho. Bwana apewe sifa. Alafu wewe ukiigiza hapa aweza kupiga hilo gitaa hawezi, ila yeye akiigiza anamaanisha kwa sababu ndani yake kipo. Bwana apewe sifa. Yaani kimewekwa ndani yake. Na ndio maana unaweza ukajikuta wakati mwingine unatamka kitu ambacho hujakiona au hujakitarajia kuwa kitakuwepo, lakini kwa sababu ndani yako umepewa unakiona, ila kwa mwingine ambaye upo naye hapo anaweza asikuelewe. Bwana apewe sifa. Na wewe ambaye umeokoka, asilimia nyingi huwa hatuelewekaji kwa watu ambao hawajaokoka, kwa sababu vitu vyetu huwa tunavifanya kwa imani. Wengine wanapoona kwamba hapa hakiwezekani, lakini wewe unapokuja unasema hapa kinawezekana, wanaweza wakasema kwamba wewe zimepungua kidogo. Bwana apewe sifa. Kwenye ukuta wewe unaona mlango, afu wengine hawaoni. Kwa hiyo hauwezi ukalingana, au kila ambacho umekibeba ndani yako hakiwezi kulingana na watu wengine. Wewe una cha kwako na wao wana cha kwao. Bwana apewe sifa. Yawezekana upo kwenye familia, wamekudharau, wamekutenga, wanakuona wewe haufai kwa wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kujua kwamba wewe una kitu ndani ambacho umekibeba. Na kuna wakati utakapofika watakuona wewe ni wa thamani sana kwa sababu ya kile ambacho umekibeba ndani yako. Ila kwa sababu kwa sasa bado hakijachanua, hakijaonekana, Mungu hajakifunua kwao, na ndio maana wanakudharau. Lakini ukifika wakati fulani ambao sasa Mungu anataka akichanue kile ambacho ame... Haleluya. Watakuona wewe ni wa thamani sana. Naomba tuende kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi 11. Waamuzi 11 mstari wa kwanza hadi 11. Ndiyo.
Basi huyo Yefta Mgileadi, alikuwa mtu shujaa sana,
Ndiyo, ndiyo. Alikuwa mtu shujaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mtu shujaa sana, ni mtu wa vita, amepigana vita vingi, na historia inamweleza kwamba alikuwa ni shujaa sana na alikuwa pia ni kiongozi. Tuendelee.
naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
Ndiyo,
Gileadi akamzaa Yefta.
ndiyo,
Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, "Wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu,
ndiyo, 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 ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwanza hapo. Huyu ni mtoto, tunaweza tukasema ni mtoto wa nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtoto ambaye alizaliwa nje ya familia, lakini ndugu zake au kaka zake wakawa tayari wameshafahamu kwamba tuna mdogo wetu sehemu fulani ambaye sio wa mama yetu. Bwana apewe sifa. Lakini alipokuwa kaka zake wakaamua kumtenga kwa sababu yeye ni mtoto wa nje ya ndoa. Tuendelee.
kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine."
Ndiyo, mtoto wa mwanamke mwingine.
Ndipo Yefta akawakimbia hao ndugu,
Ndiyo, ndipo yule mtoto akaondoka kwenye familia ile ambayo wameamua kumtenga,
akakaa katika nchi ya Tobu.
akakaa katika nchi ya Tobu, nchi nyingine kabisa.
Nao watu wa magharibi walikwenda na kushirikiana na Yefta
Ndiyo, watu wabaya hao. Ndiyo,
katika uvamizi wake, wakatoka kwenda pamoja naye.
ndiyo, ndiyo.
Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli.
Ikawa baadaye, ndiyo, sasa tayari shujaa ameshatoka kwenye kundi alilokuwa analiongoza, alafu akaingia kwenye vita. Tuelewe, shujaa hayupo, wameshamfukuza. Bwana apewe sifa. Wameshamuona yeye ni mtoto wa mama mwingine, hastahili kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo wakamtoa, wakamfukuza. Tuendelee. Wapo vitani sasa, wanapigana.
Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli,
Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli,
wazee wa Gileadi
wazee wa Gileadi,
wakaenda kumtwaa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu, wakamwambia Yefta, "Njoo wewe uwe kichwa chetu
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Yaani walipoenda kupigana vita, vita ikawa ngumu kwao kwa sababu hakuwepo yeye, na yeye ndo alikuwa kiongozi. Baada ya kuona vita imekuwa ngumu, imekuwa kubwa, wakajiuliza hapa tutafanya nini ili tuweze kushinda vita? Lakini wakakumbuka kuna mtu mmoja ambaye alishawahi kuwa shujaa ambaye tulimuondoa. Wakaenda wazee kwenye nchi hiyo ya Tobu kwenda kumfuata. Twende.
ili tupate kupigana na wana wa Amoni."
Yaani yeye aje awe kiongozi. Tunaposema uwe kichwa, maana yake kiongozi, awaongoze wengine.
Yefta akawaambia wazee wa Gileadi,
Sasa tayari wameshafika kwenye ile nchi ambayo alienda, wanaanza kuhojiana sasa, wanamwambia njoo, na yeye akaanza kuwauliza, twende.
"Je, ninyi hamkunichukia mimi
Je, ninyi hamkunichukia mimi
kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu?
na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu?
Kwa nini basi mnanijia hivi sasa
Kwa nini tena mnanifuata
wakati mkiwa katika taabu?"
wakati mkiwa mpo kwenye taabu?
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta,
Wazee wakasema,
"Kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka
kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka
kuelekea wewe tena,
kukuelekea wewe tena. Yaani baada ya vita kupigana, wakaona vita haieleweki, wakaona vita inawapiga, wakaamua kumfuata yule ambaye walimfukuza,
ili uende pamoja nasi
ili uende pamoja nasi
na kupigana na wana wa Amoni,
na kupigana na wana wa Amoni,
nawe utakuwa kichwa chetu
nawe utakuwa kiongozi wetu
juu ya wenyeji wote wa Gileadi."
juu wa wenyeji wote wa Gileadi.
Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, "Kama mkinirejesha kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni,
Ndiyo, ndiyo, tena ndiyo, Ndio.
Akawatoa mbele yangu.
Ndio.
Je, mtakuwa kiongozi wenu?
Ndio.
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakika yeye tutafanya sawasawa na neno lako.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kaa. Tunamwona huyo mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, ambaye alikuwa shujaa katika kundi, lakini baada ya muda wakamuondoa tena wakamfukuza kabisa, akaenda kukaa kwenye nchi nyingine. Lakini vita ilipokolea, vita ilipokuwa kali, wakaona hakuna msaada mwingine tofauti na huyu. Wazee wakafunga safari kumfuata mahali alipo ili aje awe kiongozi. Leo wamekudharau, hawajajua wewe ndio kiongozi wa familia. Leo wamekutukana, hawajajua wewe kila ambacho umekibeba kuna wakati kitaonekana, alafu utakuwa kichwa cha familia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wamekudharau, wamekufukuza, kumbe Mungu ameweka kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ila wakati utakapofika wadhuruba kwao, wataelewa kwamba kuna mtu fulani ambaye tulimdharau. Bwana Yesu asifiwe. Walikuita choka mbaya, hawakujua kwamba wewe sio choka mbaya. Walikudharau wakaona mifuko yake haikaagi na pesa, hawakujua milango ilikuwa bado haijafunguka, lakini ikifunguka milango watakuthamini.